Barabara hii tumesikia kwenye taarifa imetengwa pesa milioni 19 jumlisha milioni 2 na kitu ya vifaa, lakini nashuka kwenye gari tu naona kwato za ng'ombe. Sisi na nyinyi pamoja wote wafugaji, lakini tukipitisha ng'ombe leo barabara hii mnafanya kazi wenyewe kupata ujira ule kutokana na mradi wa TASAF, lakini kesho mvua ikinyesha kwenye barabara hii ni tope kwa sababu ya kwato za ng'ombe. Hatutengi yale mapalilo, sijui Kisukuma mnahitaje, Kigogo tunaita mapalilo ya ng'ombe, Huku mnaita mapanda, si ndio?
Mapanda.
Nikiangalia hapa panda liko wapi? Limelimwa kote. Lakini tunaendelea kupitisha mifugo kwenye barabara, lakini mwisho wa siku mvua ikinyesha, kama aliposema mwenyekiti, wananchi wanazunguka mbali. Sasa mwenyekiti wa kijiji na serikali yako ya kijiji, mnaweza kwa kutumia ile sheria namba 5 ya ardhi ya mwaka 99 toleo la 2002 la kuweka mipango bora ya matumizi ya ardhi katika kijiji chenu, mkaona ni namna gani mnapitisha kuweka mapalilo. Tujitahidi kulinda miundo mbinu hii ili nayo itulinde. Serikali itaendelea kuweka fedha kwa ajili ya kuweza kusaidia miundo mbinu mbalimbali ikiwemo kupitia mradi huu wa TASAF, lakini na nyinyi ni lazima pia muitunze. Sasa nimesikia Mheshimiwa DC wakisema zahanati na nini. Katika fedha hizi ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amezileta hapa wilayani Misungwi kupitia mradi wa TASAF bilioni 1.48 na kitu, mimi naagiza hapa mratibu kuona ni namna gani mnaipitisha kwenye management, ili kwa sababu ni hitaji lao wamesema, kuona mnaipitishaje ili waweze kupata zahanati ambayo imetokana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini lazima kwanza iibuliwe kama hitaji lao la wananchi. Nimesikia hapa imetajwa, kwa hiyo ni hitaji, na naambiwa zahanati ipo inahitaji ukarabati. Mwenyekiti, nakosea? Ipo eh? Zahanati ipo inahitaji ukarabati, kwa hiyo gharama inaweza ikawa sio kubwa, lakini ipitisheni kama hitaji la wananchi ili wananchi hawa wanange wawe wamepata zahanati hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.